Number 3.
Number 3, abide in Jesus Christ. Abiding, John chapter 15 verse 5. Inasema mimi ndio mzabibu, nyinyi ni matawi.
Yes.
Mkikaa ndani mwangu mtazaa sana, lakini pasipo kukaa ndani mwangu hamwezi mkazaa. Hii nguvu inafanyika tu mradi umeremain connected. Ukiacha kuwa connected, hiyo nguvu haifanyi kazi.
Unanikumbusha wimbo wa Israel Mbonyi.
Naam, siri yangu.
Siri yangu yani siri yangu, siri ya nguvu zangu, siri ya ujasiri wangu ni pale ndani ya Yesu.
Nina siri na Yesu. Yes, yes, pale ndani ya Yesu.
Kaa hapo ndani.
Wakati unapo, that's why Paul anasema kwamba follow me as I follow Christ. Kwa hivyo anakuambia kwamba mfuate jinsi ambavyo anafuata Kristo. Kwa hivyo unapobaki ndani ya Kristo, unapata kwamba mambo haya yanaenda sambamba.
Yes.
Hivyo basi inabidi uhakikishe ya kwamba unakaa ndani mwake, na kama si ndani mwake hakuna kitu kingine mahali pale.
Yes. Okay.
So abide in Jesus Christ. Number 4, walk in obedience.
4. Yes.
Kuna watu ambao wanakaa ndani ya Kristo lakini wanataka vitu vifanyike vile wao wanataka.
Kivyao. Ndio.
Hawataki kutii neno la Mungu. Neno la Mungu linapotoka ni kama uchungu kwao. Mradi neno la Mungu halina effect. Kama neno la Mungu linaweza ongea na ukose kushtuka, uko mbali.
Na wengine wanataka kujua aje, explain how, now, wapi imeandikwa nini nini.
Aje? Exactly, exactly, explain. Can I shock you today?
Yes.
Maybe it inaweza kuwa part of the quotations.
Ndio.
Any miracle you can explain is not a miracle.
Who? Any miracle you can explain, it's not a miracle.
It's not a miracle.
Huo sio muujiza.
Si muujiza.
Hatuwezi kutuelezea ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. We nyamaza, tumejua huo sio muujiza.
You can't explain a miracle. Inafanya hata wewe mwenyewe ambayo imefanyika unanyamaza. Mtu anakuuliza tu ni Mungu. You can't explain. You can't explain a miracle.
By the way, yeah. How can you explain mama?
Ni matendo ya Mungu.
Yes, how can you explain mama kuguza vazi la Yesu na anapona hapo yeah, how?
Vazi. Alafu damu ambayo imetoka miaka 12 inatoka. Hebu angalia hapa. Yesu Kristo anapata mtu ambaye ni kipofu. Anatema mate chini, anampaka kwa macho, anamwambia enda kwa mto Siloamu ukajioshe. Jambo la kwanza, huyu mtu ni kipofu. Yesu alikuwa anaamusha wale watu ambao wanaona, anawaambia amka, jitwike mgodoro uende. Na huyu naye ni kipofu.
Yeah. Unamwambia aende Siloamu.
Na bado unamuongezea uchafu kwa ile macho ambayo ni kipofu. Unamwambia enda Siloamu. Na huyu mtu hakuulizi swali na anaamuka. Alikuwa nani alimuongoza kwa kweli? Alienda mwenyewe Siloamu, aliendaje?
Aliendaje? Yeah.
Alafu wakati anaendelea kuosha macho akajipata amekuwa msafi. How can you explain? Watu 10 wanakuja Yesu wanataka wasafishe ukoma.
Ukoma.
Yesu anawaambia endeni mjionyeshe kwa mkubwa kwanza. Wakiwa njiani wanaenda, wanajipata wamepona. Aje? Wanaenda pale bahari ya Shamu imejaa. Hakuna mtu kile kimewahi mahali pale.
I tell you, yes.
Alafu Musa ananyosha fimbo na lami inajitengeneza ndani ya bahari.
Can you imagine?
Aje?
Aje sasa.
Wanafika jangwani, wanataka kunywa maji, wana kiu. Tulisoma nayo hapa Biblia inasema namna gani? Mwamba ulikuwa unatembea pamoja nao.
Ndio.
Unakumbuka mstari? Wanaanza kunywa maji from the rock. Ilikuwa inatembea nao. Aje? Mana inatoka mbinguni, chakula imepikwa na Biblia inasema chakula ambayo imepikwa na malaika. Mana ni chakula imepikwa na malaika.
Ehe.
Quails zinakuja kutoka juu zimeiva.
Kai.
Aje? Elia ako mlimani analetewa nyama na mkate, na ni wakati wa njaa, kiangazi, hakuna chakula. Aje? If you can explain a miracle, that is not a miracle.
Aje sasa. It is not a miracle. Hiyo nimeipata nikienda likizo hiyo naibeba.
Hiyo weka,
Kai.
yani abide in him, back ndani mwake, then walk in obedience.
Walk in obedience. Sikia kitu anasema.
Isaiah chapter 1 verse 19 nasema kwamba iwapo mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Oh my verse. You will eat the good of the land. Ya nchi.